Wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Fayaqulu al-Haqq subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Wa qala aidan wa in 'aqabtum fa'aqibu bimithli ma 'uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin. Wasbir wa ma sabruka illa billahi wa la tahzan 'alayhim wa la taku fi dhayqin mimma yamkurun. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Wa yaqulu alayhi salatu wa salam: ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthal. Yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi, fa in kana dinuhu salabatan ishtadda alayhi al-bala', wa in kana fi dinihi riqqatun yubtala ala qadri dinihi wa imanihi. Fama yabra'u al-bala'u bil-'abdi hatta yatrukahu yamshi 'ala al-ardi wa ma 'alayhi khati'a. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyu al-wafiyyu al-karim. Wa nahnu 'ala ma qala rabbuna wa rasuluna min as-sadiqin wa lahu min adh-dhakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwani fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, tumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha katika nyumba kama hii, na ikawa sote lengo letu ni moja, ni kumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala. Twamuomba kama alivyotukutanisha katika nyumba kama hii, atukutanishe katika al-Firdausul A'la, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Bila ya kurefusha, sote tufahamu kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao tayari ni katika miezi ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kila mwezi katika miezi ya Kiislamu ina mambo fulani ambayo yanayofungamana na dini yetu ya Kiislamu, na inakuwa ni bora inapofika siku ya mwezi kama ule kuzungumziwa tukio katika matukio ambayo yalopatikana katika dini yetu ya Kiislamu, ili kuwakumbusha Waislamu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ummati kama huu, lakini kuwakumbusha furas ambazo tulizokuwa nazo kama ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika mwezi huu wa Rajab, bila shaka sote tufahamu ya kwamba ndio mwezi kulipatikana tukio la al-Isra wal Mi'raj. Ala kathiri min al-ulama, kwa wanazuoni wengi wasema al-Isra wal Mi'raj ilikuwa katika mwezi wa Rajab, na al-Isra wal Mi'raj ndio tukio pekee ambalo lililounganisha baina ya ulimwengu mbili kama hizi, al-alamu sufli na al-alamu al-ulwi. Al-alamu sufli na al-alamu al-ulwi zilikutanika katika tukio kama hili la al-Isra wal Mi'raj.
Huyu yani pakazi inaelekea huko.
Ukiangalia tukio la al-Hijra an-Nabawiyya utaona ni tukio ambalo kwamba la husiana na ar-rihla al-ardhiyya, ni al-alamu sufli peke yake. Ukiangalia tukio la Mtume alayhi salatu wassalam Kutoka Maka kuelekea Taif baada ya kupoteza ngome zake mbili, ad-difa'u al-khariji wa ad-difa'u ad-dakhili, kama wanavyosema wanawazuoni. Rihla kama ile ilikuwa ni rihlatun ardhiya, ni rihla ya hapa hapa ardhini, haihusiani na al-alamu al-ulwi. Lakini ukiangalia tukio la al-Isra wal Mi'raj ni tukio ambalo lilokutanisha baina ya al-alamu sufli na al-alamu al-ulwi, ambayo kwa kukutana sehemu mbili hizi ndio saadatul insan. Wanawazuoni wakwambia saadatul insan yapatikana katika ulimwengu wa chini na ulimwengu wa juu. Ulimwengu wa juu wanasema ni qiblatu dua, ulimwengu wa chini wasema ni qiblatu talab, qibla ya mwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumsujudia al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Sasa al-alamu al-ulwi na al-alamu sufli zote zilikutana katika rihla kama hii ambayo kwamba ni qissatu al-Isra wal Mi'raj. Lakini vile vile tukisoma katika matukio ambayo kwamba ni makubwa, wanawazuoni waelezea katika vitabu vyao, akiwemo Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi asema kuna matukio makubwa katika uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yalipatikana, nayo ni matukio matatu. Tukio la kwanza ni kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, au tuache hilo la kuzaliwa, asema ni al-bi'tha, kutumilizwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Hili ni tukio katika matukio ambayo yalopatikana katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na atakiwa sisi kama ummati Muhammad tujue kaifa kanat alhijra, vipi ilikuwa hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu za hijra zilikuwa ni nini, kwa nini Mtume akubali kuacha mji wake na kutoka katika mji wa ugenini. Tuyajue ili tufahamu yale ambayo alopitia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hili ni tukio la kwanza ambalo kwamba ni tukio la bi'thatun nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini akasema tukio la pili ni tukio la al-Isra wal Mi'raj, tukio hili ambalo lililopatikana katika mwezi wa Rajab, na kwa tukio hili ndio tukapata swala, kwa tukio hili ndio tukapata ibada ya swala. Na hapa kuna masomo ambayo kwamba yatakiwa wakati tunaposoma kisa kama hiki tukisome kwa upole, tukisome kwa umakini, tukisome kwa kutadabbar, kwa sababu ikiwa tukio hili ndiyo sababu ya kuswali, ikiwa tukio hili ndiyo sababu ya kupatikana swala ya dhuhuri, vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tukio hili kuna mahala kadha wa kadha aliambiwa shuka uswali, na akashuka akaswali. Aliswali swala gani ambayo kwamba bado ilikuwa haijapatikana? Haya ni mambo ambayo kwamba yatakiwa tuyasome kwa upole na kwa utulivu kuweza kuyafahamu kama yanavyotakiwa kufahamika. Tukio la pili ni tukio la al-Isra wal Mi'raj. Tukio la tatu katika matukio aliyoyataja Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi asema ni tukio la hijratun nabii sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka Maka kwenda Madina, kukubali kuacha mji wake na kwenda katika mji wa ugenini. Hili ni tukio katika matukio makubwa yaliyopatikana katika uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tutazungumzia yanayofungamana na tukio hili la pili ambalo kwamba ni tukio la al-Isra wal Mi'raj, na hatuwezi kuzungumzia kisa kizima kwa sababu ya wakati kwanza, halafu pia ni tukio ambalo kwamba lazungumzwa kila mwaka, yakaribia pengine kila mmoja kulihifadhi. Sisi tutadondoa sehemu katika faida ambayo yanayofungamana na kisa kama hiki cha al-Isra wal Mi'raj. Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuwa ni kigezo chema katika ummati wake. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam, kabla ya kupatikana tukio hili la al-Isra wal Mi'raj, wanawazuoni watuambia al-Isra wal Mi'raj ni mukafaatu rabbaniya, ni malipo ya kimungu kulipwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa siku zote anayelipwa huwa ana jambo ambalo kwamba Lililomkuta ambalo anastahiki kulipwa nalo, ima itakuwa ni la kheri, alipwe ya kheri anayofungamana na jambo lile, au itakuwa ni tukio la shari ama ni jambo la shari, alipwe ya shari ambayo kwamba yanayofungamana na tukio kama lile. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wanawazuoni safari ya al-Isra wal Mi'raj wameita ni mukafatu rabbaniya, alipatwa na nini Rasulullah mpaka akalipwa safari kama hii, safari ambayo kwamba ni ya kustareheshwa, safari ambayo kwamba ni ya kupumbazwa, safari ambayo kwamba ni ya kuliwazwa. Wakati tukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim, tukiangalia tukio la Al-Isra wal Mi'raj, na kwa bahati nzuri ni kwamba katika Al-Qur'an kuna sura nzima inaitwa Suratul Isra. Maana yake ni kwamba sio kwamba yote yazungumzia Al-Isra wal Mi'raj, lakini la tukio ambalo kwamba ni kubwa katika sura kama ile na tukio ambalo kwamba ni zito katika sura kama ile ni tukio la Al-Isra wal Mi'raj. Na ndio maana ukaona sura yenyewe imefunguliwa na taajjub, subhana alladhi asra bi'abdihi laila, subhana, tukio ambalo kwamba ni la kimaajabu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaifungua na sigha ambayo kwamba ni ya taajjub, kama wanavyosema wanazuoni wa lugha ya Kiarabu. Suratul Isra nyuma yake kuna Suratul Nahl. Suratul Nahl ambayo baada ya Suratul Nahl unaingia Suratul Isra. Tukiangalia mwisho wa aya za Suratul Nahl ndizo ambazo zitatupatia sababu ya kupelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallama al-Isra wal Mi'raj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika mwisho wa sura kama hii, Suratul Nahl, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin. Azungumziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mkipatwa na mateso na mkitaka kulipa lile baya ambalo kwamba mlofanyiwa, lipeni kama mlivyofanyiwa, msizidishe. Lakini akasema wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin, lakini mkiamua kusubiri ndiyo bora kwa wale wenye kusubiri, lahuwa khairun lisabirin. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasbir wama sabruka illa billah, subiri ewe Muhammad, na haiwi subira yako ila ni kwa ajili ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yasbir ala madha, Mtume asubiri kwa mambo gani? Rudi katika ulama tarikh uangalie yale waliompata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, anastahiki kusubiri ama hayastahiki? Bila shaka anastahiki, na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia wasbir wama sabruka illa billah, subiri ewe Muhammad, na subra yako isiwe ila ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala tahzan alayhim, wala usiwahuzunikie, wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampumbaza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yale matatizo ambayo kwamba yalompata, kwa zile balaa ambazo kwamba ziliwapata kupitia Makuraishi. Akimaliza sura hii anaongeza sura inayofuata, Bismillahir Rahmanir Rahim, subhanalladhi. Maana yake malipo ya kusubiri akafanyiwa rihla ambayo kwamba ni ya kupumbazwa, kwa sababu subira yake ilikuwa ni sabrun mahmud, ni sabrun jamil, kama anavyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Kwa hivyo kwa mafungamano ya sura mbili hizi, mwisho wa Suratul Nahl na mwanzo wa Suratul Isra, tunagundua ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alipelekwa safari kama hii, lengo na makusudio ni kupumbazwa kwa zile kero ambazo kwamba zilimpata kupitia Makuraishi na zile balaa ambazo kwamba zilimpata Mtume alayhi salatu wassalam. Tukiangalia kwa kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni kigezo chetu chema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume alayhi salatu wassalam yeye ndio kigezo chetu chema na yeye ndio role model wetu kumwangalia yale ambayo kwamba yalompata Mtume sallallahu alayhi wasallama na ile ilaji aliyoipata aliyofanya Mtume.
Alayhi salatu wassalam, kwa sababu kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipatwa na mitihani iliyompata, bila shaka kwa kuwa tuko mimi na wewe katika dunia hii, tutapatwa na mitihani, tutapatwa na matatizo, tutapatwa na dhiki. Vipi tutaamiliana na matatizo kama yale? Kwa sehemu kama hii katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa kuwa ndiyo sababu ya kupatikana rihla ya al-Isra wal Mi'raj, tukaunda unwani ambayo ndiyo tunataka kuizungumzia katika siku ya leo. Unwani yenyewe ni falsafatul ibtila, falsafa ama hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia mitihani kama waja wake, kutupatia matatizo kama waja wake, kutupatia majaribio. Nini lengo la Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kutupatia mitihani kama hii? Ndugu zangu, tukiwa kama Waislamu na tukiwa kama waumini, ni lazima kufahamu kwamba katika maumbile ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ama katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameumba mitihani, ameumba matatizo, ameumba dhiki. Na lau tuamua kuulizana hapa msikitini, ni nani ambaye kwamba hajapatwa na dhiki katika wiki, hata siku hii ya leo, wiki hii nzima hujapatwa na dhiki? Wallahi billahi tallahi, hakuwezi kupata ambaye kwamba hana dhiki. Sote tuna dhiki, sote tuna matatizo, sote tuna mitihani, lakini tuangalie wakati mitihani inapotupata, vipi tutaamiliana na mitihani kama hii. Kama ilimpata afdalul khalqi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mitihani hiyo, vipi itatukosa mitihani hiyo mimi na wewe? Na kuna baadhi ya anawini zikija kuzungumziwa katika mawaidha huwa zagusa janibu fulani, ima zagusa Waislamu peke yake, au zagusa wasokuwa Waislamu peke yake, au zachanganya Waislamu na wasokuwa Waislamu. Lakini unwani hii ambayo kwamba leo twaizungumzia haihusiani na Waislamu peke yake, hii yahusiana na Muislamu na asokuwa Muislamu. Wote wana dhiki, wote wana matatizo, wote wana shida. Ni tuangalie Mtume aliamiliana vipi na matatizo yaliyomkuta. Mtume alifanya dawa gani kwa yale matatizo ambayo kwamba yaliyompata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala ana sifatul khalq, sifa ya kuumba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba hii dunia, na dunia ni daru albalai walibtila. Wanawazuoni watuambia dunia ni sehemu ya changamoto. Hakuna ambaye kwamba hana matatizo katika dunia, hakuna ambaye kwamba hana dhiki katika dunia. Asokuwa na dhiki katika mali zake atakuwa na dhiki kwa watoto wake, asokuwa na dhiki katika biashara zake atakuwa na dhiki katika ufukara wake. Na wanawazuoni watuambia hakuna mwanadamu yoyote ila ana dhiki, hakuna mwanadamu yoyote ila ana mitihani, kama namna tutakavyokuja kuelezea mitihani na vigawanyo vyake, ili ujiangalie unalo huna. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuiumba hii dunia, moja katika malengo ya kuumba Mola Subhanahu wa Ta'ala dunia na vilivyomo duniani ni mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo kwamba ni maarufu atwambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii ndio aya ambayo kwamba ni maarufu kwamba malengo ya kuumba mwanadamu na majini ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiisoma hiyo Qur'ani utafahamu kwamba katika malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiumba dunia na vilivyomo duniani, lengo na madhumuni ni kuwapa mitihani na majaribio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo kwamba iko katika Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Angalia Mwenyezi Mungu azungumzia inna ja'alna ma 'ala al-ardi, hakika yetu sisi tuliyajalia ama tulijalia vilivyomo ardhini Dunia. Lakini lengo nini la kuumba haya mapambo katika dunia? Linabluwahu, ili tupate kuwaonja, ili tupate kuwapatia mitihani. Wanawazuoni wasema allamu huna ni lamu al-aqiba au lamu al-ghaya, mwisho wa mambo ni kupatiwa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia ambayo kwamba ameipamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, wakaa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii? Je, wakaa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akudumishie neema kama hii? Moja katika malengo ya kuumbwa dunia ni al-ibtila. Mola huyo huyo akaendelea akasema, wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'dhin darajat. Mwisho katika suratul An'am Mwenyezi Mungu asema huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardh, Mwenyezi Mungu ametufanya sisi ndio makhalifa katika ardhi. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'dhin darajat, na Mwenyezi Mungu akainua baadhi yetu kwa baadhi madaraja tofauti tofauti. Lengo na madhumuni linabluwakum, ili tupate kuwapatia mtihani na kuwaonja. Angalia, lengo ni al-ibtila, linabluwakum, namna zilivyojaa katika Al-Qur'an al-Karim. Katika suala la mauti, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo na madhumuni ni kutupatia mitihani. Ndio maana Imam Ali bin Abi Talib akasema hii dunia ni darun bil balai mahfufatun wa darun bil ibtila ma'rufa, ni nyumba ambayo kwamba kwa mitihani yajulikana na kwa balaa yajulikana. Kwa hivyo hakuna ambaye kwamba hana mitihani katika dunia, hakuna ambaye kwamba hana matatizo katika ardhi kama hii. Twatofautiana katika yale matatizo, twatofautiana katika ile mitihani, lakini kwamba kuna mtu ambaye kwamba amesalimika na mitihani, la, hapatikani. Na ili ulifahamu vizuri, wanawazuoni kwa kuipeleleza Qur'ani wakagundua ya kwamba mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia yagawanyika sampuli mbili. Kuna mitihani ambayo kwamba ni ya kheri na kuna mitihani ambayo kwamba ni ya shari. Yaani kuna jambo ambalo kwamba linalokupata wewe ambalo ni la kheri. Sisi kama wanadamu tufikiria mitihani ni yale matatizo ambayo kwamba ya kutoa jasho, matatizo ambayo kwamba ni ya kutuliza, kumbe hata afya uliokuwa nayo ni mtihani katika mitihani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Twafikiria labda umaskini ndio mtihani, kumbe hata utajiri uliokuwa nao pia ni mtihani kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un, tutawaonja kwa mitihani ya shari na mitihani ya kheri, yote ni mitihani. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kutufahamisha kwamba hata mambo ya kheri pia ni mitihani kutoka kwake. Mwenyezi Mungu asema wabalawnahum bilhasanati wassayiat la'allahum yarji'un, tumewaonja kwa alhasanat, kwa mambo mema ni mtihani huo. Tumewaonja kwa asayiat, mambo mabaya ni mtihani huo, la'allahum yarji'un. Lengo na mitihani ni kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna dawa katika mitihani zaidi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sura hizi ndogo ndogo ambazo kwamba kila mmoja azihifadhi. Mwenyezi Mungu asema fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Mwenyezi Mungu asema fa amma al-insan, ama mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, wakati akimpatia mtihani Mola wake. Angalia atumia neno ibtila, mtihani, lakini azungumzia nini? Fa akramahu, akamtukuza, wa naamahu, na akamneemesha kwa mali na afya, lakini nyuma ametumia nini? Al-ibtila, ili ufahamu kwamba pesa ulizokuwa nazo ni mtihani katika mtihani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na afya uliokuwa nayo ni mtihani katika mitihani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akasema wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, ama Mwenyezi Mungu akimuonja mja kama huyu akaifinya ile riziki yake akampatia umaskini, fayaqulu rabbi ahana. Hapa mwanadamu tukipata mtihani twalilia kumkimbilia Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuona kwamba Mwenyezi Mungu ametutupa.
Yaani sisi neno mitihani twapeleka katika mitihani ambayo kwamba ni ya kututoa machozi, katika mitihani ambayo kwamba ni ya kutufadhaisha. Lakini wakati ulipokuwa na afya ukumbuki kwamba huu ni mtihani katika mitihani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanabluuhum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un, tutawaonja kwa kheri na shari, ni fitna, ni mtihani huu ambao kwamba tutapewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuonjwa kwa kheri ni mtihani na kuonjwa kwa shari pia ni mtihani. Wanazuoni, Mungu awajaze kula la kheri, kwa kuiangalia Qur'ani wakatuambia al-imanu laisa qawlan faqat, imani sio kusema tu, sio kalimatan tuqal, la, imani ni kalimatun tuqal wa amalun yu'mal. Imani ili uthibiti imani yako, ili uthibiti yakini yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajulikana kwa vitendo vyako. Al-Imam Al-Fudayl ibn Iyad, Al-Imam Al-Fudayl ibn Iyad asema annasu maadamu fi afiyatin masturun, wanadamu maadamu wana afia, maadamu wana amani, maadamu wana utajiri, maadamu hawana kitu cha kuwababaisha, masturun, wamehifadhika, wamestiriwa. Hajulikani muovu katika amani, hajulikani kafiri katika amani, hajulikani ambaye kwamba ana uthubutu na Mola Subhanahu wa Ta'ala bila ya kupatikana jambo la mtihani. Lakini asema wa idha nazala alaihim bala'u, hawa watu ambao kwamba katika amani hawajulikani, lakini likiwashukia jambo ambalo kwamba ni la mtihani, likiwashukia balaa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fasaru ila haqaiqihim, kila mmoja atakimbilia kwenda kwenye uhakika wake. Haya maneno ni mazito, haya maneno ni muhimu sana. Annasu maadamu fi afiyatin masturun, watu maadamu wako katika afia. Sote sisi tukiwa na afia tumestirika, hajulikani mwenye imani ya kisawasawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani, hajulikani ambaye hana imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kihakika ni nani. Lakini wa idha nazala alaihim bala'u, wakati likiwashukia tatizo, ukiwashukia ugonjwa, fasaru ila haqaiqihim, kila mmoja ataenda kwenye rumu yake, kila mmoja atakimbia kwenye rumu yake. Fasara almu'minu ila imani, muumini wa kisawasawa atakimbilia kwenda kwenye imani yake na kujua kwamba huu ni mtihani katika mitihani ya Mwenyezi Mungu, yatakiwa nisubiri. Lakini asema wasara almunafiqu ila nifaqihi, na yule ambaye kwamba alikuwa ni mnafiki atakimbilia kwenda kwenye nifaki yake. Kwa hivyo mitihani ikishuka, hii ni sababu ya kujuana. Hata ukitaka kumjua rafiki yako wa kisawasawa, pata matatizo. Sio kwenye harusi. Harusi haikujulishi rafiki. Harusi kila mmoja rafiki yako bwana, kuna biriani pale atakakuliwa. Lakini hebu pata matatizo, ndio utajua rafiki yako ni nani, ndio utajua mtu ambaye kwamba ni muhimu kwako ni nani. Sio katika harusi wala katika uwalishi wa chakula, la, hapo kila mmoja rafiki, hata sio Muislamu pia rafiki yako. Lakini akisema wa idha nazalat alaihim bala, likishuka balaa kwa watu hawa, fasaru ila haqa, kila mmoja atarudi kwenye uhakika wake. Fasara almu'minu ila imanihi walmunafiqu ila nifaqihi. Sasa wakati tuko katika dunia na afia tunazo, muumini hatumjui na mnafiki hatumjui, lakini hebu Mwenyezi Mungu atuhifadhi, hebu kushuke balaa la ugonjwa, hapo ndo tutamjua mwenye imani ya kisawasawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani, na ambaye kwamba hana imani ya kisawasawa ni nani. Na ndio ukaona Mola Subhanahu wa Ta'ala sura ambayo ilifungua nayo Suratul Ankabut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Alif Lam Mim, ahasiba nnasu, ahasiba nnasu, hivi watu wadhania, sio ahasiba almu'minun au ahasiba almuslimun, la, ahasiba nnasu, watu ni muumini na kafiri, wote wanaingia katika annas. Maana yake ni kwamba hapa kwa hakuzungumziwa Waislamu, la, kwa zungumziwa Waislamu na wasio Waislamu, wote wanaingia. Ahasiba nnasu, hivi watu wanadhania an yutraku, kwamba wataachwa hivi hivi, an yaqulu, waseme tu, watangaze kwa mdomo, an yaqulu amanna wa Waseme kwamba tumeamini, wa hum la yuftanun, na wao hawapatiwi mitihani. Yani maana yake alqaulu wahdahu la kusema tu. Unajua kusema ni kwepesi sana, kila mmoja akitangaza mimi nimeamini, mimi nimeamini. Sivyo bwana. Mwenyezi Mungu asema wa minan nasi man yaqulu amanna billah, kuna watu ambao kama wasema tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakipata na mtihani wanakimbia kwa wale ambao kwamba hawa amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, wao si wenye imani. Kwa sababu gani? Wamesema kupitia mdomo wao, na imani ni mdomo useme na amali iwepo. Sasa Mwenyezi Mungu asema ahasiba nnasu, hivi watu wadhania ayutraku an yaqulu amanna, kwamba wataachwa hivi hivi kutangaza kwa mdomo kwamba tumeamini, wa hum la yuftanun, na wao hawafitinishwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya kufitinishwa ni kuletewa mitihani na kuletewa matatizo, ili Mwenyezi Mungu liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Mwenyezi Mungu aweze kupambanua muumini wa kisawasawa ni nani na ambaye si muumini wa kisawasawa ni nani. Lengo katika mtihani ni hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu asema walaqad, hakika tumewaonja, walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tumewaonja wale ambao kwamba waliokuwa kabla yao. Kisha akasemaje? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Huna mahalu shahid. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiteremsha ile mitihani, lengo na madhumuni ataka kuwajua wale wanaosema tumeamini kisawasawa ni kina nani. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, tutawajua ama Mwenyezi Mungu amewajua wale ambao kwamba waliosema ukweli kwamba tumeamini. Wala ya'lamanna alkadhibin, na Mwenyezi Mungu atawajua wale ambao kwamba ni wasemaji urongo. Yaani kuna watu watangaza tumeamini, lakini kumbe hawakuamini. Tutawajuaje? Tutawajua kwenye matatizo, tutawajua kwenye mitihani, tutawajua kwenye dhiki na kwenye shida. Yule ambaye kwamba amesema nimeamini wa kisawasawa, tutamjua katika matatizo, na yule ambaye kwamba amesema nimeamini kinafiki, tutamjua katika matatizo. Na ndio huyo Al-Fudayl bin Iyad asema wa idha nazala alaihim bala'un saru ila haqaiqihim, likiteremka balaa kila mmoja atarudi katika uhakika wake na katika uhalisia wake. Mnafiki atarudi katika nifaki, na yule muumini wa kisawasawa atarudi katika imani yake ya kisawasawa. Kwa hivyo katika mtihani au katika dunia hakuna ambaye kwamba hana mtihani, na hii ni moja katika malengo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuleta hapa duniani ili kuweza kutupatia mitihani, ili kuweza kutupatia dhiki, apate kuwapambanua baina ya wale waumini wa kisawasawa na wale waumini ambao kwamba si wa kisawasawa. Lakini angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii ameumba hii mitihani, lakini twapishana katika kule ile mitihani. Mtume alayhi salatu wasalam, tukimaliza kwa sababu ya wakati, sababu kubwa ambayo iliyomtoa Mtume sallallahu alayhi wasallam Maka kwenda Madina ni nini kama sio mtihani? Sababu kubwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanyiwa safari hii ya Al-Isra wal Mi'raj, ambayo kwa safari hii ndio tumechuma sehemu hii ili kuweza kujua mitihani iliyompata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na ndio Mwenyezi Mungu akamfanyia rihla kama hii ya Al-Isra wal Mi'raj. Mtume alikuja kuulizwa na Sayyiduna Sa'ad ibn Abi Waqqas, alimuuliza ya Rasulullah, man ashaddu an-nasi balaa, ya Rasulullah, ni kina nani katika watu waliokuwa na mitihani mikubwa zaidi? Sote twalingana sawa sawa katika mitihani. Kuna mwingine mitihani yake ni robo kilo, kuna mwingine ni nusu kilo, kuna mwingine ni makilo kwa makilo mitihani yake aliyokuwa nayo. Lakini ufahamu kwamba hata afya uliokuwa nayo ni mtihani, hata kheri ulizokuwa nazo ni mtihani kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kinachotakiwa ni kuwa na subra na ile mitihani ambayo kwa inayotupata. Mtume aulizwa, man ashaddu nnasi balaan ya Rasulullah, ni kina nani waliokuwa na mitihani mikubwa ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje?
Al-anbiya, mitume. Ikiwa kuna watu wanapata mitume, wanapata adhabu kubwa na wanapata mitihani mikubwa, ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili ufahamu kwamba suala la mitihani halihusiani na cheo, suala la mitihani halihusiani na daraja, bali kile ikiwa daraja yako ni kubwa, mitihani nayo inakuwa mikubwa zaidi. Al-anbiya, mitume ndio wenye mitihani mikubwa zaidi. Kisha Mtume akasema thumma al-amthalu fal-amthal, kisha ni mfano wa mitume na mfano wa mitume. Maana yake ni kwamba kila ambaye kwamba atakayepita katika mapito ya mitume alayhi salatu wassalam, afahamu kwamba huyo atakuwa na mitihani mikubwa zaidi kuliko mwingine. Lakini jumla hii wakati umetumalizikia, lau tunataka kuielezea, Waswahili wakwambia mtoto mwenye adabu ndio mwenye laana ya wazazi wake. Mtoto mwenye adabu ndio anayepata laana ya wazazi. Sasa ikiwa fal amthal fal amthal, maana yake ni kwamba huyu mwenye adabu na huyu asiokuwa na adabu, mwenye mtihani mkubwa zaidi kwa wazazi ni yule mwenye adabu, kwa sababu yule asiokuwa na adabu hataki kufanya la makruhu, amwacheni kawaida yake. Lakini wewe sasa ambaye hujawahi kufanya, siku ufanye umkosee mzazi wako, naambia hata wewe mwanangu nakutegemea, ule mtihani utakuwa mkubwa zaidi kuliko yule ndugu yako. Wafanyakazi katika biashara, waajiriwa katika makazi, yule ambaye kwamba kazi yake yaonekana ni mzuri zaidi atakuwa na mitihani mikubwa zaidi. Bosi hataki kumkosa, bosi hataki aumwe, bosi hataki asafiri, bosi hataki akosekane katika kazi yake. Al-amsal fal-amsal. Kisha Mtume akasema wayubtala ar-rajulu, au katika riwaya wayubtala al-mar'u ala hasabi dinihi, kila mmoja atapata mitihani kulingamana na imani yake. Ikiwa imani yako ni kubwa, fahamu ya kwamba na mitihani nayo ni mikubwa. Ikiwa imani yako ni dhaifu, fahamu kwamba na mitihani yako itakuwa ni dhaifu, lakini yote mtapata mtihani. Wayubtala almar'u au arrajulu ala hasabi dinihi. Lakini angalia bishara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa biha nakhtim kalimatana hadhihi, kwa bishara hii tumalizie kilima chetu hiki kwa sababu ya wakati. Mitihani inapokuja si malengo ya kwamba tumechukiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mitihani inapotukuta si kwamba labda Mola Subhanahu wa Ta'ala hatutaki, la. Anachotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka awaone waja wake wanarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unapopata na mitihani rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika malengo ya mitihani ni kukuinua daraja, ni kukuinua makana, kukuinua uwe na thamani mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii ikamaliza ikasema, fama yazalu albala'u fil 'abd, na wala mitihani haiwezi kuondoka kwa mja hatta yatrukahu yamshi ala al-ard wama alayhi khati'a. Yani ule mtihani ukikukuta, lengo na madhumuni ni kusafishwa, lengo na madhumuni ni kutahirishwa, lengo na madhumuni ni kuwekwa sawa, ili uwache ukiwa ni tahara, ukiwa huna dhiki, ukiwa huna matatizo. Wewe waweza kuona kwamba ni matatizo, lakini kumbe si matatizo. Fama yazalu albala'u fil 'abdi hatta yatrukahu yamshi ala wajhi al-ard wama alayhi khati'a. Balaa haiwezi kumwondokea mtu mpaka imuache mtu yule atembea katika mgongo wa ardhi na huna madhambi hata kidogo. Kwa hivyo tusione kwamba ile mitihani inayotupata kwamba labda Mwenyezi Mungu ametusahau, Mwenyezi Mungu ametutupa, Mwenyezi Mungu ametuacha. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malengo katika ile mitihani anayotupatia, ana malengo katika ile balaa ambayo kwamba anatupatia, lakini moja katika malengo yake ataka tuone kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika malengo yake ataka kututahirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana ukaona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wakati aliporudi kutoka Taif akapatwa na mitihani aliyopata kule Taif, alipokuja akaswali chini ya mti akaomba dua ile ambayo kwamba ni maarufu kama dua Taif, lakini akafika akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe huna hasira na mimi, siogopi na hii mtihani ambayo kwamba nayoipata.
Na ndio baada ya pale Mtume alayhi salatu wassalam akafanyiwa safari kama hii ya al-Isra wal Mi'raj ambayo kwamba itakuja kuzungumziwa. Wanawazuoni watuambia ukipita kwa mapito aliyopita Mtume sallallahu alayhi wasallam kuamiliana na mitihani aliyopatiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, falaka al-Isra wal Mi'raj al-ma'nawi, utakuwa na Isra na Mi'raj ya kimaana, utakuwa na Isra na Mi'raj ambayo kwamba ni ya kimaana, haionekani. Ile ilikuwa kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, haya ni machache katika yanayofungamana na rihla ya al-Isra wal Mi'raj, na tutakuwa na kaida. Kile kisa cha al-Isra wal Mi'raj kimezungumziwa sana. Sasa kilichobakia ni kutafuta faida ambazo zinazopatikana katika kisa kama kile, zije zielezewe watu wafahamu, zije zielezewe watu wazitambue, kuliko ile ameenda akashuka kaswali akaenda akanywa maziwa, na watu wote tukusudia ile maziwa tu. Tukisha kunywa maziwa khalas, hatujui tutaki tena baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata nini, alipewa nini. Moja katika mambo ambayo kwamba yataka kuzungumziwa ya kihakika ni kwamba Mtume alipofika Baitul Maqdis aliwaswalisha mitume, na sisi tufahamu kwamba mitume wote walikufa kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, aliwaswalisha wakiwa ni roho au aliwaswalisha wakiwa ni miili kama walivyokuwa hai? Haya ni moja katika mambo ambayo kwamba yataka kuzungumziwa, yataka kuelezewa, lakini kwa sababu ya wakati tukome hapa, na tunajua tumerefusha, lakini na nyinyi ni makarimu, mmetusamehe kabla ya kuomba msamaha. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi lahu al-amru wat-tadbir wal-hikmatu wat-tadbir yablu al-ibada lima yasha'u min amrihi liya'lama as-sadiqa min al-kadhib wal-mu'mina min al-munafiq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-qa'il alladhi khalaqa al-mawta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala wa huwa al-'azizul ghafur. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu al-qa'il ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amthal fal-amthal. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi tasliman kathiran, amma ba'd. Fattaqullaha ibadallah.
واعلموا أن التقوى خير زاد للقاء الله سبحانه وتعالى، وهي الحصن الحصين من الوقوع في الشبهات والشهوات. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى جعل الدنيا دار ممر وامتحان، وجعل فيها الابتلاء سنة من سننه الربانية الجارية، ذلك أن طبيعة الحياة الدنيا وطبيعة البشر فيها تقتضي ألا يخلو المرء فيها من كوارث تصيبه وشدائد تحل بساحته، وهو من جملة قوانين الله سبحانه وتعالى على الأرض وسننه في هذه الدنيا، فهي تجري على جميع البشر حتى الرسل والأنبياء والصالحين، يحسها كل إنسان، بل الحياة قائمة على هذه السنة وهذا القانون. وإذا قرأت القرآن بتدبر يظهر لك أن من أهداف الخلق وأغراضه البلاء والامتحان، كقوله سبحانه وتعالى: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وقال أيضا: وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. أيها المؤمنون العباد، إن هذه الدنيا التي نحن فيها دار بالبلاء محفوفة وبالغدر معروفة، وإن فلسفة البلاء وحكمته أن يعلم الله به الصادق والكاذب. قال الله سبحانه وتعالى: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. والبلاء يكون بالشر وبالخير. قال الله سبحانه وتعالى: فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. وقال أيضا: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. ولكن الله سبحانه وتعالى مع كونه يبلو عباده، وعباده نوعان: مؤمن وكافر، ففرق الله سبحانه وتعالى بينهم في الابتلاء. فإن المؤمنين يبلوهم بلاء فيه رحمة ليختبرهم في الشكر عند النعمة والصبر عند النقمة. قال الله سبحانه وتعالى: وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. قال الله سبحانه وتعالى: فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد السند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد، فقد فاز المتقون. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وارض اللهم عن السلطان الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين.
أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يجزيكم، ولذكر الله أكبر. والله يعلم.